Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky jana Alhamisi amesema vikosi vya Urusi vimeharibu kabisa eneo la viwanda la Donbas na kulishutumu taifa hilo kwa kufanya mashambulizi ya kiholela huku likizidisha mashambulizi yake. Zelensky amevishutumu vikosi vya Urusi kwa kujaribu kuwaua raia wengi wa Ukraine na kufanya uharibifu mkubwa iwezekanavyo, huku akirudia madai yake kwamba Urusi inafanya mauaji ya kimbari. Zelensky amesema kuwa wakati vikosi vya Ukraine vinaendelea na ukombozi wa eneo la Kharkiv mashariki mwa Kiev, Urusi ilikuwa inajaribu kutoa shinikizo zaidi katika eneo la Donbas lililoko kusini mashariki mwa Ukraine. Katika hotuba yake Alhamisi usiku kupitia njia ya video, Zelensky amesema vikosi vya jeshi la Ukraine vinaendelea kusonga mbele kukomboa eneo la Kharkiv, lakini shinikizo linazidi huko Donbas. Zelensky ameongeza kuwa hali ni mbaya na kwamba watu 12 waliuawa na wengine wengi kujeruhiwa katika siku moja. Wakati huo huo, Umoja wa Ulaya siku ya Jumatano ulipendekeza mkopo wa euro bilioni 9 kwa Ukraine kulisaidia taifa hilo kujiendeleza wakati linapojitahidi kukabiliana na uvamizi wa Urusi. Siku ya Alhamisi, Von der Leyen ameliambia shirika la habari la ZDF kwamba mawakili wao wanafanya kazi kwa bidii kutafuta njia inayowezekana ya kutumia mali hiyo ya mabwanyenye wa Urusi iliyozuiwa kwa ujenzi mpya wa Ukraine, huku akiongeza kuwa Urusi pia ilipaswa kutoa mchango wake. Von der Leyen ameongeza kuwa anaendelea kuunganishwa kwa ujenzi mpya wa muda mrefu wa Ukraine na mageuzi yanayohitajika kwa taifa hilo kujiunga na Umoja wa Ulaya. Huku hayo yakijiri, wanasheria wakuu wa mataifa wanachama wa muungano wa kijasusi ujulikanao kama Macho Matano Alhamisi wameunga mkono vikali juhudi za Ukraine za kushtaki uhalifu wa kivita unaotokana na uvamizi wa Urusi. Wanasheria hao wakuu wa Uingereza, Marekani, Australia, Canada na New Zealand wamesema wanamuunga mkono kikamilifu mwendesha mashtaka mkuu wa Ukraine Irina Venediktova katika kuhakikisha uwajibikaji kwa uhalifu wa kivita unaotendwa tangu Urusi iliposhambulia nchi hiyo mnamo Februari 24. Katika taarifa, wanasheria hao wakuu wamesema kuwa wanaunga mkono utafutaji wa haki ya Ukraine kupitia uchunguzi mwingine wa kimataifa unaojumuisha mahakama ya kimataifa na uhalifu na taasisi nyingine. Taarifa hiyo imeendelea kusema kuwa wanalaani Urusi kwa vitendo vyake vya kuitaka ikomeshe ukiukwaji wote wa sheria za kimataifa, kukomesha uvamizi wake haramu na kushirikiana katika juhudi za kufikia uwajibikaji. Mamlaka ya Ukraine imesema imefungua maelfu ya kesi za madai na uhalifu unaofanywa na vikosi vya Urusi.